Kuna wakati kwenye maisha utajikuta huko katika wakati mgumu sana. Inawezekana ukawa ni wakati mgumu kifedha, ukawa wakati mgumu kazini kwako, ukawa wakati mgumu kwenye mahusiano, ukawa wakati mgumu kwenye biashara yako. Na unachotakiwa kujua ni kwamba unapokuwa katika wakati mgumu, kwa namna yoyote ile, kwa kanuni za kimungu ni kwamba hauwezi kuruhusiwa kupitia wakati mgumu ambao ni zaidi ya uwezo wako. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile lazima unachokipitia kina namna ya solution. Kuna suluhisho lipo, hata kama ulioni sasa hivi, na hilo tatizo limekuja, Mungu ameliruhusu kwa sababu anajua halitakuvunja, litakuimarisha. Lakini kuna namna ambavyo Mungu anafanya kukusaidia kukutoa kwenye tatizo, na sio lazima alivyokutoa jana akutoe leo, na sio lazima pia tatizo lile lile ambalo mwingine alikutana nalo akapata njia fulani ya kutoka, na wewe pia utoke kwenye njia hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna njia nne au kuna namna nne ambazo Mungu anazitumia kumtoa mtu kwenye tatizo ambalo linamkabili. Njia ya kwanza ni kwamba Mungu anatuma watu. Anatuma watu wa kukusaidia kukutoa kabisa kwenye hilo tatizo. Mara nyingi unakuta watu wanatumwa kuja kukupatia rasilimali unazozihitaji. Kwa wakati mwingine anakupatia, kama kwa mfano mtu unakuta labda alikuwa anadaiwa pesa, au wakati mwingine alikuwa anahitaji pesa kwa ajili ya jambo fulani, kupeleka mtoto shule, au kuna deni anadaiwa, au wakati mwingine pengine kuna jambo anataka kulifanya lakini amekwama kabisa. Kwa kuna wakati Mungu anatuma watu wa kukuletea rasilimali, na rasilimali hizi anaweza akakuletea kwa asilimia mia moja mtu mmoja, yani yule mmoja akakamilisha kile unachokihitaji, au wakati mwingine akatumia mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo unakuta kama vile huyu anakuja analeta rasilimali, analeta rasilimali, analeta rasilimali. Kwa hiyo unatakiwa pia wakati mwingine kuangalia, kwa sababu unapokuwa kwenye changamoto mara nyingine unaona unaweza ukapitia kitu kuona kama kila mtu ni mbaya. Na cha ajabu zaidi ni kwamba Mungu anaweza kutumia watu ambao hauwadhanii wala huwafikirii. Na kumbuka hili, sio kila aliyekusaidia kwenye tatizo lililopita anatakiwa pia akusaidie kwenye tatizo la sasa. Kuna wakati mwingine Mungu atatumia mtu mwingine completely ambaye hujawahi kumfahamu, au wakati mwingine hajawahi kukusaidia, au hujawahi kumfikiria kabisa kwamba anaweza akawa ni msaada. Lakini jambo la pili ni kwamba anakupa wazo. Unapata wazo ambalo ukilifanyia kazi linaweza kukutoa kwenye hiyo changamoto. Si kila wakati utakapokuwa kwenye changamoto utatumiwa mtu wa kukusaidia. Wakati mwingine utapata wazo. Sasa lile wazo ukilipata na ukiona ndani yako ni wazo ambalo unaliamini, ni wazo ambalo linaweza kuleta matunda, ni wazo ambalo limekushawishi, anza kulifanyia kazi, kwa sababu mara nyingine lile wazo utakapoanza kulifanyia kazi ndio litavutia fursa nyingine zaidi, lakini pia litavutia watu wengine zaidi ambao wanaweza kuwa msaada na kukutoa kwenye changamoto nayo unayopitia. Changamoto kubwa hapo inakuwa ni kwamba watu wengi wakishapata wazo, kwa sababu wako kwenye shida tayari, hawataki kulitekeleza lile wazo. Ni kama vile anasusia maisha, anasusia kufanya kitu, anaona kama vile hawezi kufanya, kwa nini nifanye na sina kitu? Kwa sababu mawazo mengine yatakuja yakionekana ni makubwa kuliko rasilimali ulizonazo kwa wakati huo. Unachotakiwa kujua ni kwamba anza kuchukua hatua ya kwanza. Ukishaanza ile kuchukua hatua ya kwanza, kuna milango ambayo ilikuwa imefungwa utaanza kuona inafunguka, kuna mambo ambayo ulikuwa unaona hayafanyiki yataanza kufanyika, na mwisho utapata upenyo ambao ulikuwa unautafuta. Lakini cha tatu ni kwamba Mungu anaweza akakupa fursa. Kuna kutoka kwenye matatizo, haupati rasilimali unayohitaji, ila unaipata fursa ya kukusaidia wewe kutatua tatizo lako. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni fursa kwa kupata labda kazi ya kufanya. Inawezekana fursa ikawa ni tenda ya kusupply. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa kwenye changamoto, solution inaweza ikawa ni kupata fursa ya kufanya kitu. Ndio maana tunasema ukiwa na changamoto usikae peke yako, usikae ndani tu ukajifungia. Tafuta namna ya kutoka nje kufanya kitu. Tafuta namna ya kukutana na watu. Tafuta namna ya kujiuliza, naweza nikafanya nini katika hali yangu nilionayo. Unachotakiwa kujua ni kwamba katika muda wowote wa maisha yako hauwezi kubakiwa bila kitu chochote cha kufanya, hata kama ni kidogo, lakini bado kitabaki mkononi mwako. Kwa hiyo lazima ujiulize kwamba katika hii changamoto ninayopitia kuna fursa gani naweza nikaipata, na usidharau ukasema kwamba hii fursa ni ndogo sana, hata nikifanya haitatatua tatizo langu. Hapana, inawezekana ikawa ni ndogo, lakini ni fursa ambayo itakukutanisha na fursa kubwa. Au wakati mwingine ni ndogo leo, lakini ukifanyia kazi itazaa na kuwa kubwa zaidi na kukua. Sio kila wakati utaiona fursa kubwa mwanzoni, kuna wakati utaiona fursa kubwa mwishoni baada ya kuwa umeanza kufanya. Na jambo la nne na la mwisho ni kwamba Mungu anaweza akakupa upendeleo. Anakupa upendeleo. Upendeleo kwa maana kwamba anakupa favor. Na hii anakupa upendeleo mbele ya wale ambao pengine ni maadui zako, mbele ya wale ambao pengine wanakudai, mbele ya wale pengine ambao wanademand vitu fulani kutoka kwako. Kwa hiyo unaweza ukapata upendeleo shuleni kwa mtoto wako, unaweza ukapata upendeleo kazini kwako, unaweza ukapata upendeleo kwa mdeni wako, unaweza ukapata upendeleo kwa mtu ambaye unataka kununua kitu kutoka kwake. Kwa hiyo upendeleo mara nyingi utakachofanya, cha kwanza unaweza ukamfanya mtu aamue kabisa kukupa kitu hata bila gharama yote.
Na hii imetokea sana. Sio kila kitu lazima utakinunua. Kuna wakati Mungu anaweza akakutoa kwenye tatizo kwa kukupa upendeleo. Mtu akaamua kabisa alikuwa anakudai akafuta deni lako. Au anaweza ulikuwa unahitaji kitu fulani akasema nimejisikia kukupatia. Huwa inatokea. Sio kitu ambacho unaweza ukakisubiri na ukakitaka, lakini huaga kinaweza kutokea. Au wakati mwingine mtu anabadilisha masharti. Alikuwekea masharti magumu, anaamua kuwekea masharti mepesi zaidi. Anakuambia utalipa taratibu. Afu ukimaliza utachukua. Au anakuambia kichukue then utanilipa baadaye. Au mwingine anakuambia kwamba chukua then utanilipa kwa mwaka badala ya miezi 6. Au nilikuwa nakudai kwa kiwango fulani nitakupa muda zaidi wa kuweza kulipa. Kwa hiyo anaweza akakupa upendeleo. Mwingine hata anakupunguzia tu. Anasema bana sawa, naona hii bei imekushinda sana, naomba nikupunguzie nusu, lipa tu 50% mimi nitakupa. Au nilikuwa nakudai 100,000 lakini naona hali yako ni ngumu, nipe tu 50,000 tumalizane. Kwa hiyo unaweza ukapata upendeleo. Hizi njia zote Mungu anazitumia kumtoa mtu katika matatizo na changamoto ambazo zinamkabili. Na wewe leo ukiwa kwenye changamoto yoyote ile katika maisha yako, ujue kwamba ziko njia nyingi ambazo Mungu anazitumia. Ninachoomba ni kwamba ufunguliwe macho na akili na ufahamu wako ili ujue kwamba changamoto yote haijaja kukumaliza, imekuja kukuimarisha. Katika kila tatizo ulilonalo bado kuna mlango wa kutokea. See you at the top.